Ambacho umesikia?
Hapana.
Nilikuwa nimeingia nyumbani kwangu bila hodi.
Najua nimefika hapo getini nikakuta geti liko wazi. So nikaona sina budi kuingia ndani. Kwa sababu hapa ni nyumbani kwa rafiki wa rafiki yangu. Kwani kuna ubaya kuingia mimi bila hodi hapa nyumbani?
Kwa mfano ungetokea hujamkuta.
Hapo sasa ningeondoka.
Haya, toka nje.
Lakini si upo kaka?
Toka nje.
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli. Kama ningeweza siku zirudi nyuma.
Ah, mama bora hata nilivyokukuta.
Niambie mwanangu, kuna tatizo gani tena na wewe? Haya, kama siku kwanza.
Salama, shikamoo.
Marahaba, karibu binti yangu.
Asante.
Naona uko na nguo na sare yako ya kazini, kulikoni?
Kwema tu, ila sio kwema yani. Ni vile tu nilikuwa nimekuja tu nikupe taarifa.
Taarifa gani?
Ni jana mimi nilivyotoka kazini kwangu, ikabidi nipite kwa rafiki yangu. Nilivyopita kwa rafiki yangu, tumekaa pale tumepiga stori moja mbili tatu, ghafla akaja mpenzi wake. Alivyokuja mpenzi wake pale akamchukua akaondoka naye. Hasa mimi nikawa nimebaki pale nyumbani namsubiri rafiki yangu, akanambia nisubiri sichelewi kurudi. Mimi nimekaa pale muda masaa kabisa. Nikaona muda unazidi kwenda, afu mimi nilikuwa na kazi nyumbani. Ikabidi nitoke pale nifunge mlango nimfuate huko huko kwa mpenzi wake. Nilivyotoka kufika pale kwa mpenzi wake namkuta mpenzi wake kama anavuta, yani kama anavuta mwili.
Bwana mkubwa, vipi? Maana mimi nipo nyumbani pale nakuja kusikia ngwengwele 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 kama kimziki fulani. Nikacheza kidogo na kuja kushtuka simu. Naangalia bwana mkubwa, nikasema what is this? Ana shida gani huyu? Ngoja nifike chap chap kidogo nikodi boda boda. Ila si unanijua mimi miguu yangu yenyewe kama boda boda. Kipiga hatua kama 5 6 nipo getini. Kwa hiyo nimekuja nataka nijue shida yako. Vipi mkubwa? Kuna shida gani labda umeona leo hii ukinishirikisha mimi, shida yako inaweza ikaisha.
Kijicho, unajua kwa sasa ni kama ndugu yangu, kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu sana.
Ndio.
Kiufupi na marafiki wengi sana, wengine wanafanya kazi wenzangu, wengine wanafanya biashara wenzangu, lakini kuna yule rafiki ambaye mimi nikikaa naye hivi nikimwambia jambo anaweza akanisikiliza na akalifanya ile jambo kuwa kama la kwake, na hatimaye akajua namna gani tunaweza tukalitatua. Na rafiki huyo ni wewe Kijicho. Kiukweli rafiki yangu na matatizo,
Matatizo. Haya matatizo gani? Maana yake cha kwanza leo unanishangaza. Yaani wewe sio kawaida yako kuwa kwenye hali kama hii. Lakini leo unaonekana upo serious hadi kwenye ubongo umeutega kiuserious. Yaani hata maneno yako unavyotamka yanaonekana yapo serious. Na kusikiliza matatizo gani? Matatizo huyu huyu naambiwa mimi au shida? Au matatizo tu ya kidunia, ya matatizo ya kimoyo moyo?
sijui hata nianzie wapi.
Yaani wewe hapo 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 sasa. Mimi na wewe ni marafiki. Tena umeongezea hapo, mimi na wewe ni marafiki wa kweli. Ina maana kwamba wakufa na kusikana. Kwa hiyo mimi una uwezo wa kuanzia popote pa. Iwe katikati, iwe mwishoni, iwe mwanzoni, ila uangalie tu sehemu ya kuanzia. Popote pale panapohusika na jambo, niambie, usiogope. Usiwaze, mimi niko tayari na kusaidia kwa kila kitu. Hata kama una shida na hela nakukopea. Maana matajiri wenyewe wanafilikaga bwana. Niambie, usiogope.
Kijicho, mimi nimeua.
Ila sijui huo mwili kama ndo wa rafiki yangu au huo mwili ni wa nani. Yaani sijui kama ni mwili, yani mimi sielewi. Kuanzia hapo Sikumuona tena rafiki yangu. Nilivyotoka hapo nikatoka moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Nikawaelezea polisi nilichokiona na tukio lilivyokuwa. Tukatoka hapo mpaka nyumbani kwa mpenzi wake. Tukafika pale nilipomuona alipokuwa na hicho kitu, tukaangalia mapolisi hawajakuta chochote. Kwa mimi nikaonekana muongo, ikabidi mimi niende zangu nyumbani na mapolisi wakawa wameondoka. Kuanzia hapo sijamuona rafiki yangu na wala yani sijaona kiashiria chochote kama rafiki yangu yupo hai au vipi, sijui. Kwa ndo nimeona nikuletee funguo yake hapa ukae nayo wewe.
Makubwa haya tena. Haya, nipe hizo funguo. Maana tutakika tena na mambo mengi na sijui atakuja saa ngapi.
Haya basi, mimi shangazi, mimi naondoka.
Haya mwanangu Hamida, asante. Ila usiwe na wasiwasi. Yule ni mkubwa. Najua kama atakuwa na nafasi atakuja nyumbani. Kwa hata usijali. Ikitokea tatizo tutajua pia. Sawa?
Ya kiukweli mama, mimi sina, yani sina hata amani. Yaani sijui rafiki yangu yuko wapi, yani sijui kilichomtokea ni kitu gani.
Usijali. Nimeshatoa taarifa polisi. Ndio. Kuwa na amani kabisa. Atakuja leo mtu mzima, sio mtoto.
Ah basi mimi ngoja nielekee zangu kazini huko, kuna vitu nilikuwa sijavimalizia nikamalizie.
Kwa hiyo.
Haya, asante.
Pole.
Umeua? Ah we. Ah we. My friend, uko serious? Yaani umeua, imagine umeua alafu uko hapa. Wewe hauko serious. Yaani kwa akili yako watu waloua wamekaa hapa. Yaani wewe umeua alafu umekaa hapa. Wenzio waloua sasa hivi wapo jela baba. Wapo jela wametulia kule. Wanasubiri waletewe chakula kule ndo wale. Hawafanyi kazi yoyote, wametulia tu kule. Kwa hiyo kama umeua, twende polisi. Twende polisi.
Nani acha ujinga bana Kijicho.
Nini?
Acha ujinga bana.
Nini? Si umeua wewe?
Labda kwambia jambo lako serious afu unakimbiza kimbiza namna hii.
Kwani mimi nacheka? Mimi nacheka. Umeua sheria, twende huko polisi huko ukatoe taarifa. Yaani umekaa hatuko lalai tu umejirelax, alafu unasema nimeua. Hivi una akili wewe? Twende polisi.
Ah, acha ujinga bana Kijicho. Wakuwa atakuwa ni mimi sasa ndugu yangu. Wewe mimi naweza kaona fupi huu mwanangu. Labda niue mende na kunguni tu, mimi siwezi kuua bana. Hebu acha ujinga basi.
Kwa hiyo yani umeua kweli au hujaua? Hebu niambie kitu kimoja, au umeua mende? Maana unanichanganya hapa. Mara ufupi, kwani watu wafupi hawawezi kuua?
Mimi sijaua bana. Nisikilize. Mimi siwezi kuona ukiangalia, hebu niangalie. Naweza nikaua mimi na kitambi ndugu yangu.
Presha yangu ilikuwa juu kidogo, nizimie hapa. Sijui ningezimia ungenipeleka wapi mbwa wewe? Haya, umeniitia nini sasa?
Sasa hilo ndo mebakisha. Unajua nilikaa asubuhi, nimeamka leo na mudi mudi sana kupiga PS. Na mudi mudi kuchezea padi. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nikucheke mwanangu sana leo nikupige magoli mengi mengi leo nikupigishe UEFA leo.
Umenikumbusha.
Usiye kizunguzungu. Kwa hiyo
Umenikumbusha. Jana nilikufunga goli langu lile ukumbuke. Tunaanzia pale pale.
kwa
Sio nikome. Yaani hilo nakukumbusha tu. Tunaanza mimi na moja, wewe silo.
maana kagoli kamoja kaenda kanafanya timu yangu tambe. Ndio maana nimekuta leo asubuhi asubuhi na mapema.
Pale pale.
Ndio maana leo nimekuta mapema kabisa nikukungute, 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 alafu nikupeleke kwa demu wako kule mtaani ambao unanitambiaga yule.
Uwezi. Uwezi.
Mshenzi mkubwa, nenda ndani nikukute ndani.
Uwezi kunifunga. Alafu mimi nashika ile kubwa ile. Sitaki unipokonye.
Nani ule unachana nani mimi? Yule mchezaji nani uniachie mimi yule?
We, nashika mwenyewe.
Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli. Kama ningeweza siku zirudi nyuma, ningeweza initoke ituma. Oh, ningeweza walau muda ungesimama, ningeweza.
Kaini. Kaini. Una shida gani?
Achana mimi.
Niachane na wewe. Hebu njoo kitandani tulale bana.
Hivi mbona unanichukuliaje? Yaani unaniona kolo kiasi gani mpaka unanifanyia vitu kama vile? Yaani mchana kweupe unaingiza mwanaume. Yaani kwenye kitanda tunacholala mimi na wewe, shuka tunalojifunika mimi na wewe, unakuja unalala na yule mshamba tena boda boda, alafu sasa hivi unaniita eti njoo tulale kitandani. Mimi nitakuwa mshamba kiasi gani?
Kwa hiyo hicho ndo kinachokufanya unakaa hapo unatoa machozi muda wote huo. Ni hicho tu. Sasa nisikilize nikwambie Kaini. Humu ni ndani kwangu mimi. Sawa? Nina mamlaka ya kufanya chochote pasi na kupangiwa na mtu yoyote. Sijui tunaelewana? Huna mamlaka ya kunipangia chochote kwenye nyumba yangu. Sawa? Kwa hiyo iwe nimeleta mtu mchana, usiku, asubuhi, ni mimi. Wewe haikuhusu. Unachokijua wewe kuja kulala. Umetaka utakuja, hutaki utaenda zako. Sawa? Sitaki kupangiwa sheria nyumbani kwangu. Hem, njoo tulale bwana.
Kwa hiyo unatamba kwa sababu magetoni kwako, si ndio? Yaani unafanya ujinga. Sasa hivi nakusemesha na kusomea kesi, unanijibu jeuri. Kosha uta mapembe, au sio? Mimi napambana na haso mchana kutwa, muda mwingine nauza hadi roho, nakimbizana raia. Oya, wewe unajua mimi napitia mangapi huko mtaani? Oya, sisi tunawindwa. Tunawindwa na maaskari kwa sababu yako wewe na kupambania. Alafu unachukulia poa. Mimi nimetoka nyumbani kwetu, nimeacha kuishi na wazee, nimeacha vitu vingi kwa sababu yako wewe. Na nikasema kwamba tukiishi wote mimi na wewe tunaweza tukafanya vitu vingi. Lakini cha ajabu unachonionyesha ni kwamba kinaniumiza sana, kinanichoma ndani kama mwanaume,
Hebu nisikilize Kaini. Tena nisikilize vizuri tu. Maana naona tena unataka kuanza kuleta ngonjera. Naomba unisikilize tena ya kuingia akilini. Nimeshakwambia na ninarudia, hapa ni kwangu mimi. Nina uwezo wa kufanya chochote muda wowote bila kupangiwa na mtu sheria. Kama unahitaji kupanga hizo sheria zako huko, sio hapa nyumbani kwangu. Sijui tunaelewana? Hivyo basi, naomba nikwambie, kama unahitaji kuwa na mimi, naomba uje upande hapa kitandani ulale. Na kama huhitaji, basi nyanyuka baba, fanya safari uondoke. Nafikiri tumeelewana.
au sio? Kwa hiyo mimi naongea na kuelekeza na kusomea kesi, wewe unanijibu jeuri, si ndio? Unavimba kwa sababu hapa ni magetoni kwako. Hivi kwa hiyo maisha yote tulioishi, hasa zote nilizopitia kwa sababu yako wewe, unazichukulia poa. Oh, mimi nakwala huko mtaani, nawapiga ngeta wasee, nawapiga ngeta watu. Mimi na haso, nawapiga ngeta watu wa mama watu wazima wanawapigilia, afu unachukulia poa. Kirahisi rahisi unaniambia eti kwamba nikihitaji kuishi na wewe nipande kitandani. Oa, mimi nasema kama mtoto wa kiume, au sio? Mimi naondoka, nakuachia kila kitu, ila kumbuka kama nikiwa mimi msela, jasho langu huwa halipotei bure. Sawa?
Toka bwana wewe, toka. Nataka nilale zangu mimi. Hebu fanya uende zako.
Au sio? Baridi.
Pale unapokata tamaa na dunia imekuhada, watu wa karibu wamekukataa, mawazo msongo haulewi, kila unapokunywa inafeli mipango uelewi, unajisonya sonya.
Eti kaondoka kweli?
Nani awe rafiki?
Jamani. Haki ya Mungu. Utajua mwenyewe.
Rafiki wa kweli, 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 anisitiri mie, rafiki wa kweli, rafiki wa kweli, aniokoe.
Ah, mwanangu vipi?
Kuna issue nzito sana nataka niongee na wewe.
Kitu gani hicho?
Yule mwanao Brian jau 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 sana.
Aha.
Leo nenda nyumbani kwake kwenda kukutafuta wewe.
Eh.
Ila nilichokikuta aisee, sikutarajia. Sikutarajia kama anaweza akawa mtu aina ile. Sikutarajia ndugu yangu, yani